Mshindi kwa technique knockout kutoka blue corner, Juma Nasoro Juma.
Sijawahi kukutaka wewe, umesumbua watu, unanitaka nipo sasa.
Weka maiki hapo.
Kaiza, Kaiza, sijawahi kukutaka. Sogea huku, sogea huku ndo na
Mshikishe zote mbili. Kaa kwa hivi, kaa kwa hivi tunakuona.
Juma Kaiza na Solo.
Sogea hapa, sogea hapa.
Juma Kaiza na Solo. Kwanza ni mwanangu.
Mbona umegeukia huko?
Geukia huku. Afu na mechi ndio hii. Wewe ndio umenitaka na nimekuja huku.
Geukia huku. Geukia huku.
Kaiza, Juma Kaiza na Solo. Juma Kaiza na Solo, kwanza ni mtoto wangu. Afu wewe ndio umenitaka. Sijakutaka, umenitaka. Na nilikuwa nakuvizia tu, nimekupata. Kazi weka, mimi niko fiti mdogo wangu, nimekosa mechi kibao. Niko fiti Juma na Solo. Uko tayari kama jambazi? Weka ujambazi.
Wow, mbaya kama ukisha saini vita unabidi upigane vita. Kama anasaini ajue akae kijua anasaini vita. Juma Nasoro Kaiza hapa sina la kusema. Nipo na makocha yangu, kocha Asmani Pendeza na kocha Dunga. Naamini wewe tukatoboa kwenye anga zetu. Timu Boka Jimu hapa Juma Nasoro Kaiza.
Mwezi wa pili tarehe 14 siku wapendanao wanapigana menikadi hapo raundi 10 hao. Mwezi wa pili tarehe 14 siku wapendanao wanapigana hao hapa hapa Mtauzi.
Anakubali anashinda. Familia inashinda hapo, nakubali sana. Baridi kwa mamake. Baridi.
Njoo mmoja huku.
Bana, mambo vipi? Kama kawaida,
Mgeuzie huku, geuka naye huku.
Pendeza na kocha Dunga wameweza kunisimamia vyema mpaka hivi sasa. Nilikuwa na miaka kama 8 toka niondoke kambi ya Boka Jimu. So katika maisha yangu ya ngumi, katika maisha yangu ya box, toka na kuanza jab right, nilianzia Boka Jimu. Ikaja ikafikia kipindi ni kama utovu wa nidhamu nikaondoka jimu, ila nilizani nimepotea. Hakuna sehemu ambapo naweza kukamilisha ndoto zangu katika maisha yangu ya ngumi kama Boka Jimu. Nimerudi nyumbani kwa kishindo, hakuna kitu chengine kinaweza kutenganisha zaidi ya kifo. Hakuna kitu kinaweza kunitenganisha na Boka Jimu zaidi ya kifo tu. Mwenyezi Mungu anapokuja kunichukua basi na mimi ndo nimetenganishwa na Boka Jimu. Sina la kusema, mpinzani kama huyo kanitaka atakucheza na mimi. Mara kwanza nilimpiga knockout raundi ya kwanza miaka kama 3 4 iliyopita. Kwa nataka tena, nataka nimuoneshe kama sikumbahatisha. Nilimpiga kwa hesabu akili nilokuwa nayo na ufundi nilokuwa nao. Naamini kwa walimu niliokuwa nao sasa hivi aweza akatoboa.
Umemwona mama amekuja kutazama mpambano wa leo.
Katika maisha yangu toka nianze ngumi, mama yangu alikuwa ananisupport sana, mama yangu Biashura Mshamu anisupport sana katika masuala ya michezo, ila mama yangu hajawahi kuja katika mechi yangu yoyote kuja kuangalia, kutokana kama mzazi. Nikikwambia mzazi mwenyewe unaelewa, alikuwa anashindwa kuvumilia, ila siku kama ya leo siwezi kuja kuisahau katika maisha yangu. Mama yangu amekuja kuniangalia na nimeshinda knockout raundi ya kwanza. Kwa naamini hakuna jini wala shetani wala mganga wala nani anaweza kuvunja maisha yangu ya ngumi. Safari yangu naelekea ni Mwenyezi Mungu na mama yangu. Akisema huwezi kuendelea na ngumi, basi mimi sitoweza kuendelea na ngumi. Mama yangu ananipa support.
Shika maiki, mpe salamu mama kwamba ulikuja kuchukua ushindi.
Izadi kwa mamangu Biashura Saidi Mshamu kutoka da. Sina kusema, mamangu anipa sana support katika mchezo huu. Hajawahi kuja kuangalia mechi yangu. Leo ndo mechi yake ya kwanza kuja kuniangalia, na sio kama alikuwa anipi support, anipa support kuanzia yeye mpaka baba. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu amjalie
Wewe wa Mungu hauna dhambi wewe.
nitapokuja kupata katika maisha haya kuja kumsaidia.
Hauna dhambi wa Mungu.
Juma Nasoro Kaiza hapa, watoto wa Mungu, mtoto wa mama
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Shungu.
Njoo zungumze.
Kuna mtu anataka kuzungumza?
Ndio championi wetu kwa mamake.
Ongea na watu.
Championi.
Aliboi, Aliboi. Ili ndio championi la Mungu, mitoto ya Mungu. Alhamdulillah. Tunaua, tunafunika katafunua. Poa, poa. Hata huyo hapo Mwakinyo sijui ya kibabe, sijui ya kibabe. Sijui hapo twa kidoko, sisi tunamkalisha kwa mitoto ya Mungu. Tunamtaka Ibrahim Class. Tunamtaka Ibrahim Class. Mitoto ya Mungu inaua, inaponda kinda kilomba. Ibrahim Class tunakutaka. Tuonekane nao.
Bwana kaka, bila kupinga bwana, Juma Kaiza, Juma Nasoro kapigana vizuri sana, mchezo akauweza. Leo inaonekana shabiki wake hakujipanga. Kwa mashabiki yake alikuja, lakini inaonekana kama si amelewa au vipi, inaonekana namna gani, lakini haeleweki. Ila mwisho wa siku Juma Kaiza, Juma Nasoro kapambana vizuri, amejipanga kisawasawa inavyowezekana na kampiga panchi ambazo zinaeleweka. Kwamba kila akija alikuwa anamdhibiti adui yake, alikuwa anamuelewa jinsi gani alivyojipanga, adui yake alikuwa hajajipanga. Ila Kaiza alikuwa amejipanga vizuri inavyonatakiwa yeye. Ila ambaye anapigana na yeye hakujipanga, alikuja kuja tu kama bondia, lakini sio bondia. Inaonekana ni bondia wa mchongo.
Wa mchongo.
Umeona? Lakini Juma Kaiza ni bondia ambaye anafahamika kabisa, tunaishi naye mtaani kwetu kama kawaida, anafanya mazoezi kila siku na anaweza kufanya ngumi, na ngumi anapigana kila siku, anapigana kisawasawa inavyotakiwa. Sawa? Juma Kaiza anaweza kazi kila siku na anafanya kazi inayoeleweka, anafanya mazoezi yanayoeleweka. Sio anafanya mazoezi unakunywa pombe, unavuta sigara, mazoezi utoyaweza. Juma Kaiza ni bondia ambaye sio wenyewe mnamfahamu. Mimi naishia hapo. Juma Kaiza namkubali sana, kazi anaweza. Ngumi ndo kazi yetu, ngumi ndo kila kitu kwetu, ngumi ndo ajira yetu. Juma Kaiza, Juma mtu hatari, Simba, mtoto wa baba, watoto wa Mungu. Wamefanya jambo leo, ndio ilikuwa amenikaji kamaliza knockout hapa mapema, tumemaliza. Ndio kama hivyo yani imeisha, yani tumemaliza. Bondia yote anamtaka Juma Kaiza muda wote, wakati wowote, tupo yani tunapigana muda wowote yani tupo yani. Tupo kama tupo yani.